Iko Nini, ka kuna kesi nimekuwa nikifuatilia, of course ni kesi ya hii raya inaitwa P. Diddy, na hii kesi ni sad sana cause I don't know. Huyu msee inakaa alikuwa ndani ya kitu inaitwa closeti jo. Alikuwa ndani ya closeti alafu akaamua kudeal na watu wale hawako na yeye huko. Cause mimi kuanzia nijue kile ngono inakuaga, sijai feel kama na need kuona dem nachukua ka dem yangu akipepetwa na msee fulani. See, it's not one of the things naweza taka kuona, but huyu msee alikuwa go obsessed na hiyo. Like alikuwa anachukua maboy au maboy anakuja keja anapepeta dem yake alafu inambamba. Alafu apart from that jo, hii raya jo ilikuwa inacheza na hizo vitu jo, sijui kama najua ni nini. Like ukishamwaga, Diddy anachota. Iza jo, nimeanza video vibaya, but hii kesi nimekuwa nikifuatilia cause kuna urapa pia sijaimsikiza. Urapa anaitwa Kid Cudi. Ukiniuliza nikwambie juu ya ngoma zake sizijui. But hii raya jo niliona jo ilikuwa inaenda kusnitch jo. Ushaona raya inaenda kusnitch? Ilitoka kwa ndege zile, ati ndege. Ilitoka kwa ndege zile iko ya fegi, iko like iko nene. Mimi acha niende ni snitch. Kwa story yake na Diddy ni interesting. Alianza kukatia udem anaitwa Cassie. Alafu vile alianza kukatia Cassie, upole. Vile alianza kukatia Cassie akaenda pame jamisha umse. So umse kuna vile a time ali break in kwa keja yake. Alafu apart from ku break in kwa keja yake, kuna time umse pia alichoma ndae yake. Like Diddy alikuwa ni tegi. Ile raya apart from kupenda tu rasa za wanaume, raya ni tegi mbaya. So wacha tusikie vile hii story kwa inakuwa reported.
Suspense today. Rapper Kid Cudi is on the stand right now detailing a threat that Diddy once made to him. Fox 5's Linda Schmidt is live in Lower Manhattan, and she picks it up from there. Linda, what's the latest?
Yeah, hi there, Bianca. Well, first of all, I can tell you this. Every day the testimony in this trial has been jaw-dropping. Today will be no different. Rapper, as you're talking about, rapper Kid Cudi on the stand, and he is testifying today. Go ahead, take a look at this video, because this is Cudi arriving here at federal court in Lower Manhattan earlier today. Now, he is wearing the black leather coat and smoking a cigarette. He is testifying about his brief relationship with Sean Diddy Combs' ex-girlfriend, Cassie, back in 2011, after she and Combs had broken up. Now, Cassie has already testified that Combs flew into a jealous rage about her relationship with Kid Cudi, and he threatened to blow up his car. Now, Cudi has already testified today that he met with Combs after his Porsche exploded.
Sikia jo hizi vitu jo. Hiki msee ni kitegi jo. Kili baki imelipua Porsche ya Kid Cudi. So apparently kile ili happen hiyo Porsche walienda hapo like walivunja juu, alafu akabaki wamerusha ni Molotov cocktail ndani, alafu ikabaki imefry kabisa. But vitu ira yako ina do hizo ma freak offs jo. Hii ni kitu ukisikiza, like huwezi sikiza interview ya nani kama una dishi. Huwezi kuwa pale una dishi. Ni kwa ha, Alafu especially kwa wewe ni mse uli grow up ubabini, so hutumiaga vitu zile hatutumii. So kwa pale, so Kid Cudi, iko azi P. Diddy that day, there was a freak off. Alafu unachukua kama mayonnaise, and in the freak off unasikia that Diddy used to take the man's nini and pour on himself. Diddy, Diddy, oh. Inabidi ubaki umecheki umesetio nini chini. So ira ya story yake ni scary. Alafu kitu moja ile nashtuka sana ni vile afterwards, after sasa hii story zote za Diddy zimetokea, ndio marumors zimekuwa zikitokea. I think kwa one of the episodes za Weekend Update tulibonga juu ya story that allegedly Tupac pia alikuwaga msee wa hiyo side. So Tupac na Diddy walikuwaga ni mabeste wapenzi na fika hiyo level. So I don't know, mi sijui, kile najua ni huyu msee alikuwa anafurahiaga kuona demu yake akipepetwa, na alikuwa anachotea wasee kupepeta demu yake. Nacheki. Alafu sasa nikisikia story kama hizi za Diddy pia inafanya nafikiria msee anaweza taka kujua kile akaa nafuatilia hii story kama mimi ni Diamond. Kwa sababu Diamond akituambia kilichofanyika kwa Diddy si cha kuposti. Like nini kuna happen kwa keja hii raya? Like hii raya, like hizo nini, ukisikia tu juu ya baby oil, we jua ni juu ya haga. Hiyo ilikuwa juu ya timadem. Baby oil ilikuwa ni strictly juu ya haga. Kuzumsa alikuwa anapendaga haga sana. So kuna wasee kadhaa wametestify so far. Kuna msee alikuwa anasema, like I think alikuwa dancer ama stripper. Alikuja pale akaanza kudansia nani, Cassie, kwa sababu anajua tena kudinya Cassie. So amedance pale, alafu akaambiwa jo vua suruali na umdansie vizuri jo. Lakini ira ilikuwa huko nyuma ikihype kwa yeye matako inakaa tight. Ira ilisikia matako inakaa tight haikunyonji. So hiyo siku haikudinya Cassie, ikabaki imeishia. Alafu baadaye ikarudi. Alafu unasikia tu hizi story jo, yaani unabaki umeshtuka. I don't know kama ni the lifestyles of the rich and shameless, but kuna vitu zingine zile mi sitai understand. Unajua mimi kama raia ya kawaida kutoka Africa sitaielewa hizi vitu hawa watu hufanyaga. And kile mi naweza sema pia ni in the process naoneaga African artists huruma sana, because we don't know what they go through in these countries. Unajua ile time una try that international fame, alafu unabaki umeambiwa the only way ku make it na kuitake it to that next level ni kuishia place kama States. Alafu sasa hiyo time unapatiwa opportunity ya kuwork na Bad Boy. Hii time usisahau hakuna rumors zozote zisha come out, so sisi wote tunachukua Diddy ni msee wa maana. Because me for a very long time kwa nafikiria haya ni raia ya maana, sikuwa nafikiria ati nini. The only thuggery nilikuwa najua alikuwa amefanya ni back in the days, kuna time kulikuwa na stampede, akicome up, akiwa on the come up, kuna stampede fulani ili happen that he got away with it. So that was number one. Oh, lakini pia coming to think of it, it's always been a piece of shit. So kulikuwa na stampede, I think it happened 1993, watu kadhaa wakadedi. Alafu number two ni ile time alikuwa na kati ya J-Lo, alafu akitoka kwa club, si gani ilikuwa shot kwa club, kuna dem alibaki ameumia, alafu msanii anaitwa Shyne akaenda pakidual around 10 years for that, na hakuwa involved na hiyo story. Alibaki ametake the fall because Israeli hire lawyer for himself but never for Shyne. Alafu vile Shyne alitokaga amestay jela for like 10 years, akabaki ati kuna time I think alisema walipatana na Ifala Paris, walipatana na Diddy Paris. Alafu Diddy alikuwa anafanyia Cassie ma shopping, so aliduia Cassie shopping around half a million dollars. Alafu ule mse alitake the fall for yeye for 10 years, akaenda hapa amempatia $5,000. Sikia hii madharau ya hii raya. So inakuwaga ni raya moja isiyo ya kawaida. But sasa hii kesi yake inaendelea, na hii kesi yake ikiendelea juu the only thing unasikia tu ni juu ya vile wanaume alikuwa anamwaga jo. Na wanaume akimwaga Diddy alikuwa anakuja mbio jo, anakujia kile wanaume amemwaga. Na hii raya iko na hii do yote. Like at some point hii raya ilikuwaga a dollar billionaire. Saizi of course value yake imedrop kabisa, inasemekana saizi iko worth around $400 million peke yake. But me hii story pia another thing inafanya naifuatilia ni try kuimagine ngono ifanye ni lose wealth yangu, especially wealth nimecreate ya watoi wangu. Itakuwa hard sana jo, itakuwa hard. So kama uko out there na uko successful na ngono inakusumbua, sikiza stories za kina Diddy, sikiza stories za mseka Shannon Sharpe. Sharpe alikuwa amefika level ingine, saizi hatuko sure kama anaenda kusurvive, na hiyo yote ni juu ya ngono. Ngono especially kama uko in your 40s and your 50s, unafanya nini? Unahepesha na ngono kaa ni kitu moja important sana. Hii ni kitu uko unafaa kufanya ukiwa young, you enjoy time una steady bila shida yoyote. Si saa hizi ile kabla usteady, mseka Diddy ukasikia lazima walikuwa wananunuaga mpaka hiyo Viagra, walikuwa wananunua vitu mingi tu ndio aweze ku commit crime. So yeye ana commit crime jo. Imepatikana pale ni mabottles za baby oil. Unafungua hivi, nani anaitwa Cassie alikuwa anasema rooms zilikuwa na uvundo. Unajua kwa ni uvundo kwa nini? Kuzi ni uvundo wa matako. Kundu zimejaa kila mahali. Lakini kuna mhenga anayeitwa Diamond Platnumz alisema kilichofanyika kwa Diddy si kitu cha kuposti. Iko Nini.
So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya.
Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code. Baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, we mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha utabaki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.